Time mimi nataka pesa yangu. Unafikiria kuua mtu ni kitu rahisi?
Wewe angalia hii ni mambo gani? Eh?
Ũrĩa mũirĩtu nake athire gwĩka atĩa?
Si maneno, ni maneno mbaya sana. Enda uchukue vitu yako kwanza uende.
Ninaenda wapi?
Unajua results ni kitu ambayo hata tufai kuwa tunaficha. Results ziliweza kutoka. I'm the one who made sure that tumeenda kwa hospitali ambayo si wao walinipeleka, and I'm not favoring anyone. Results vile ambazo ziliweza kutoka zilitoka zikiwa ya kwamba huyu mtoto si mtoto wa Steve, so it's confirmed.
Love, love, you show me is time. I cannot take it for granted. Love, love, you show me, cannot deny. Eastern TV, bringing you the best from the streets.
Hello guys, what's up, what's up, what's up? Ni toto. Ni nini? Ni nini? What's up everybody, this is Director Samaritan 254 na kawaida yetu hapa ni Eastern TV. Kabla hata tuende mbali nikaa nataka kunyonya. Mimi sema make sure that you subscribe, you comment and also share hii video ikuwe inafikia as many people as possible.
Mm.
Guys, today we are here to get some updates concerning the big case ambayo imekuwa ikiendelea. I know many people wamekuwa wakiulizia Samaritan, story ya Wahana imefika wapi? Na mimi nikasema ya kwamba I'm not going to be letting you down. I'll make sure ya kwamba nimeweza kuwa at least nimeweza ku update, and I'm not the one who will update you. Actually, I will let Madam Celine yeye mwenyewe akuwa anachukua usukani aweze kutuelezea first of all ile pesa kidogo ambayo nyinyi mliweza kumsupport nayo ameweza kufanyia nini. Celine, thank you very much for creating time.
Yes.
Nilikuambia leo tuweze kuwa tuna update watu na ukasema ya kwamba you will create that few minutes tukuwa tunaongea. First of all, kutoka ile wakati tulikuwa pamoja hadi saa hii, unajihisi aje?
Niko salama, nashukuru. Niko na furaha kwa moyo wangu, si kama ile wakati tulipatana.
Yes.
Ingaweje vitu si nini, si vizuri, yani si mzuri sana, lakini si vile venye nilikuwa. At least sahii na nashukuru Mungu na pia nakushukuru pia kwa kukuja na wenye wamesimama pia na mimi nawashukuru sana.
Okay.
Nasema ni asante juu kwa hii furaha yenye niko nayo leo ni kwa ajili yenu.
Utamnyang'anya microphone mtoto asicheze nayo ajipate ameitoa ataikula. Mtoto kweli. Wacha ni kufichia hii microphone pande hii na uta move sana, utaiacha ikae hapo hivyo penye haezi ona. So watu wanajiuliza pengine pesa ambayo ulipata umemanage kufanya nini nayo?
Kwa mara ya pili ningependa tena kuwashukuru kwa kunikumbuka, kwa kunichangia yenye mliweza. Kwa mimi pesa yenye mafans walinichangia, niliweza kuhama mahali nilikuwa. Hiyo nyumba ingine kama venye niliwaelezea ilikuwa na baridi, ilikuwa kidogo tu huyo, ilikuwa na baridi, tulikuwa karibu na barabara, tulikuwa tuna risk maisha yetu, ilikuwa inaingiza maji. Lakini kwa sasa nimehama, niko kwa nyumba nzuri. Ni ya mawe, angalau haingizi baridi. Yeah.
Oh, watu wanauliza pengine biashara umefikisha wapi? Because tumekuwa tukisema ya kwamba tutakuwa na mpango wa kuweza kuwa tunafungua biashara.
Hapo kwa biashara pesa kidogo haikufika hapo. Juu hiyo pesa nilitumia kwa kulipa hata madeni juu mahali nilikuwa na arrears za nyumba. Alafu bado si unakumbuka nikiwaeleza watoto hawakukuwa shuleni.
Yes.
So pia niliweza kulipa madeni ya shule, watoto wakarudi shule. Alafu pia yenye kabaki tukaweza kujikimu tu kwa nyumba. After tulihama deposit nini na pia kununua chakula, nilijikakamua tu nikaona niweke tu angalau nifanye shopping kidogo itu sustain for the time being. So ikawa hiyo pesa kidogo haikuweza kuweka biashara.
Guys, there are so many things that I wanted to tell you about the same case, and also Concerning the DNA, we managed to do the DNA results, DNA, and we got the DNA results. Na tulikuwa tunataka kushinda tukifuatilia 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 because we wanted to prove to you also, not only you, also kwa bibi ya Steve ambaye ni Sarah, about this kid. Na DNA zilitoka, niseme ama ni wewe utasema? DNA ya mtoto.
Wewe ndo unaweza waambia ndo waamini, juu pengine wanaweza tena ona ni kama.
Yes. Yes. We took the samples za Steve and also tukachukua samples za huyu mtoto. We went and did the DNA, na DNA after 4 days ilikuwa ishatoka. That's why tumekawia sana bila kukua tunatafuta Celine and the results sijui ningekuja nazo niwasomee, but unajua the results ni kitu ambayo hata tufai kuwa tunaficha. Results ziliweza kutoka. I'm the one who made sure that tumeenda kwa hospitali ambayo si wao walinipeleka, and I'm not favoring anyone. Results vile ambazo ziliweza kutoka zilitoka zikiwa ya kwamba huyu mtoto si mtoto wa Steve, so it's confirmed. Wale watu ambao walikuwa wanashaka wanashinda wakisema ya kwamba mtoto ni wa Steve, sijui nini nini nini, results zilitokea kwamba mtoto si wa Steve, and Sarah ambaye ni bibi ya Steve ameweza kuwa amefikiwa na hiyo ripoti. First of all, that one is cleared ya kwamba mtoto ambaye tuko naye hapa si mtoto wa Steve. The next thing, I think nimejibu hiyo. Kuna kitu kingine ungependa kuambia about the DNA?
At me, chenye ningependa kuongezea hapo ni for those people who are out there. Vitu zingine unaona sisi wenye tuko kwa ndoa, sisi ndo tunajua chenye tunapitianga huko ndani.
Kweli.
Na especially kama umeingia kwa marriage yenye familia ya bwana haijakukubali, kuna challenges na kuna mambo mingi. Mi ningeambia tu wenye wameoana ama wenye wako kwa ndoa wawe wakifanya uchunguzi kabla ya kujump kwa conclusion ama kubreak marriage. So kama especially sisi wamama tunakuanga na hasira, inafika mahali unajitoa na hata hujachunguza ujue ukweli uko wapi. Na hii unajua ukweli saa zingine ina taking time. Kama unaona sasa kama saa hizi ndo tumefanya DNA ndo ikatoka after bibi ya Steve ashatoka kwake, amevunja ndoa yake, angalau angekaa akuwe tu patient akitafutanga venye anaweza jua ukweli mahali ipo. Yeah, ndo chenye naweza sema.
Oh. We go to the main issue, another main issue ambayo maybe watu wanataka kujua. Story ya Wahana. We understand that alishikwa na akarushwa ndani, na jana tulipokuwa tunaongea nawe kwenye simu ulinitajia story yake na nikakwambia ni vizuri nitakuwa nikikutafuta leo tukuwe tunaongea. Story yake nayo inaendeleaje?
Wahana kama venye mnavyojua amefungwa ako ndani, lakini kitu inanipea wasiwasi ni kwamba ako na wakili watatu na mimi niko na mmoja. Na mimi hata huyu mmoja hawezi anza kazi, lazima alipwe. Na pesa yenye anataka mimi siwezi. Kwanza kulingana kwanza na venye sahii bado sija manage kuweka kazi, siwezi, unaona? So huyo wakili anahitaji almost 80,000. Hata hiyo 80 ni venye niliongea tu na yeye akanipunguzia, alikuwa anataka 100K. Akanipunguzia, na unaona hata alinipunguzia akanipea masiku, kama bado sitakuwa nimeweka hata kidogo, atairudisha ikuwe ile 100. So nikaona hiyo ndio uoga yangu juu hii kesi unaona tumetoka nao mbali. Siwezi taka tukifika hapo tuachane nayo wawini. Tumefight sana. So mi ninge kidogo ninaomba tu tena usaidizi. Juu sasa siwezi taka wawini hiyo kesi. Juu itakuwa ni kama kazi bure tumefanya na vile tumetoka all the way tuking'ang'ania justice.
Okay, so first of all, wakili ambao uko naye ni wewe ulikuwa umejitafutia. Na sisi wenyewe tuko na wakili ambao tunakuaga na wao. I have one wakili ambaye niliongea na yeye wakati ulinitajia about the 50,000. Not 80,000. Me I have a lawyer ambaye anajua anaweza kusaidia kwa hiyo kesi, lakini hata kuwa lawyer ambaye ni pro bono. Obviously ni lawyer ambaye anahitaji pesa. Kile ambacho tutafanya, we are going to have my lawyer ambaye haitishi pesa mingi.
Lawyer wangu anaitisha 55,000. 55,000 comparing to wako mwenye anaitisha 80, na nasikia ni kama unapigiwa.
Napigiwa.
Is it important?
Yeah, I think watoto wametoka shule. Maybe unajua nilikuwa nimeachia jirani kifungu.
Okay, wacha tu tutamaliza, wacha tuongelesha hawa watu kwanza, alafu tujue venye at least tunini. So I have a lawyer who's charging 55,000.
Okay.
Wewe umepata lawyer wako ambaye ni wa 80,000. We are going to 80,000 minus 55, hiyo ni ngapi?
30. Hiyo ni 25, yeah.
25 25,000. We are going, I don't know whether we are right, 85, 80,000, 55, yeah, it's 25,000, 25,000.
Yeah, 25.
So at least tumeweza kusave
Yeah, true.
pesa mingi sana hapo, because getting a lawyer mwenye ako 55 na wewe umepata wa 80,000. We are going to eliminate your lawyer. We work with my lawyer because ni mtu mwenye najua na amekuwa akisukuma kesi mingi ambazo zimekuwa zikiendelea. So guys, I think that is one. Tumeweza kusort hiyo mambo ya lawyer. Now, another thing, wakili wamekuambia watakupigania kwa nini na nini na nini?
Waliniambia watanirudishia vitu zangu zenye nimepoteza, alafu wata make sure mwenye alihusika kwa kifo cha bwanangu amefungwa maisha. Yeah. Ndio pengine asinisumbue tena, juu unajua tena pengine anaweza kuwa ako huko nje, maybe hajafungwa, alafu nirudishiwe vitu tena arudi kunisumbua. Yeah, so
So sitaki ukuwe na ukisema ya kwamba mtu atafungwa maisha because hata ujui kotini kutasemekana nini. The most important thing what you are fighting for is your justice. Tuweze kuona, because hata huyo wakili ambaye niko naye niliweza kumwambia kwamba we want at least uweze kupata ile mini supermarket kama uko na proof na evidence kuhusu hizo vitu zote ambazo ulinyang'anywa na ni wewe ulikuwa umeachiwa. That is one. Also insurance ililipa, na mtu ambaye ililipa bwanako. Yes, ni mtoto wao, lakini hiyo pesa ilikuwa inafaa kuingia kwa nani? Kwa mfuko wako, because uko na watoto ambao umelea, umepata na huyu mzee wako. So we are going to be following on that. Only the thing that I would like to urge you guys, najua Celine ako na mashida mingi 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 sana, but mimi sitaki hata tufuate mashida mingi. I'll be giving you the number ambayo tunaweza kuwa tuna at least tunaweza kuwa tunajadiliana, mtu mwenye ako na kitu. We need that 55,000 that can be used kwa huyu lawyer kuwa anasukuma hii kitu. Hii ni kama tu pro bono actually. Si hata ni kulipishwa nalipishwa, because 55,000 alafu na zile vitu zenye Celine anatafuta ni pesa ambazo ni pesa kidogo sana. So we are fighting for her justice na pia kuwa anapata nini? Anapata pesa za kuwa anasimamisha wakili. Something else, how many people have been calling me kuniitisha namba ya this lady by the name, anaitwa nani? Actually si wa kesi yako, ni mtu ambaye hahusiki na kesi yako, ni mtu ambaye anajulikana kama Ann. Toto, utapiga kelele tu hivyo kweli? Hatutaongea juu yako. So watu wamekuwa wakiniitisha Prophetess Ann. Myself I've been looking for Prophetess Ann, na wakati nimemtafuta namba ambayo alikuwa amenipatia ilikuwa kijana wake, but that number when I call it inakuwa kila wakati iko off. So all I'll urge you is that guys, we stay patient. I'll be looking for her, tuone venye mambo yatakavyokuwa, but for now at least we've gotten the updates concerning this case. Nyi wenyewe mlikuja mkasaidia Celine, nyinyi tu ndio naweza rudi tu kwenu, bado niweza kuambia kwamba we need to help this family hadi waweze kuwa wanapata justice. Mara ya kwanza tuliwasaidia wakaweza kupata kile ambacho walipata. Right now let us try our level best tukuwe tunamsaidia. Many people will argue with me wakisema kwamba Samaritan tumechoka, tumechoka. Kama wewe umechoka, kuna watu ambao wako na roho ya kuwa wanamsaidia. We need her to get back her mini supermarket and also tunahitaji insurance, ile pesa ambayo ililipa ilikuwa inalipa huyu madam, because ako na watoto ambao walikuwa wamepata na Njoroge. Also umesema ako na lawyer wangapi?
Watatu.
Anatoa pia lawyer watatu
Sijui.
na
Unajua yeye anajulikana, sasa kupata ni rahisi.
Na hao lawyer wana mdefend na nini na nini na nini haswa?
Kwa sijui kamili, but obviously wana defend actions zake.
Like unajua lawyer, kama we ni mshukiwa, si watakuja tu kulingana na venye wewe unataka. Ukitoa pesa, kuna wenye wale hawajuangi ati lazima wafuate sheria ama lazima wanaogopa Mungu ile wataka kupea mtu justice. Kuna wale wanalipangwa tu, kama wewe bora umempatia pesa yake ata defend actions zako. Kama for example, kama wewe ni mtu mwenye aliua, ata defend, maybe ataweza badilisha tu story your favor, unaona? Na hiyo ndo uoga yangu juu au ni watu wako na pesa wanaweza.
All I'll tell you is that your case is so visible, ni kitu ambayo iko transparent, si kitu ya kupiga piga kona hivi na hivi na hivi. Ni kitu ambayo inaonekana, and what you are going to do, we are going to fight until you get your justice. So mi siwezi kuambia ati you give up, ati nianze kuambia sijui uta nini nini. We are going to make sure that umewin kwa hii kesi.
Nitashukuru.
And that's what I'm telling you. Mtu mwenye anakuitisha pesa mingi, what do we do? We eliminate that person. Tunachukua ule mtu mwenye anaitisha pesa kidogo. I understand that hata biashara yenyewe hukuweza kumanage because guys, we did not manage to raise so much. Yenye alifanya vitu mingi sana na hiyo pesa, amelipia watoto school fees, amefanya nini, amehama, chakula kwa nyumba ni nini, but kuna ile pesa ambayo ameweka ya kuwa inafungua nini? Inafungua biashara. Guys, we started this and we can also end this. Naona? Na the only way to end this is to make sure that Mama Hannah yeye mwenyewe amekuwa nini? Amekuwa ameshikwa venye tu Wahama alishikwa, and that is one of the person mwenye yeye mwenyewe ana lawyer huyo wa Waham. Waham akona ana lawyer, lakini Wahana yeye mwenyewe anasemekana ako na maloya watatu. Maloya watatu wajashinda Mungu, maloya watatu wajatushinda hata sisi. We have connections, we can do all we can, but mkono mtupu haulambwi. Many people will say Samaritan si umsaidia. Also have my own personal things. Huh? Now what you're going to do, I'll be receiving your calls. Nyi wenyewe mtanipigia simu, tukuwe tunaongea, tunajadiliana na tujue venye tunaweza saidiana katika hii njia yote. So my number, if you need to support the wakili, the number is 0728 988 278. We are going to follow up on this until tukue tunapata justice. I was your host director Samaritan 254, na pia tumekuwa na Celine, na sitaki kukaa hapa, nimeona akipigiwa akiambiwa mambo ya watoto nini nini nini. At least that is an enough update for you. Watu wasiulize kunaenda aje Samaritan, kwani mambo inaenda aje. Nawapenda sana and may the Lord bless you. Kuna kitu ya mwisho ungependa kuambia tukimalizia?
Mimi nashukuru tena, nashukuru sana kwa kusimama na mimi Samaritan na wenye walicome through. Hiyo pesa ilinisaidia. Ilinisaidia sana. Na hata saa hii watoto wangu wako shule kwa sababu ya nyinyi, roho yenyu ya ukarimu. Ninashukuru na ninaomba pia hii time pia Mungu awajalie mupate ili pia muweze kusimama na mimi. Asanteni.
Ah, thank you very much. So guys, you are going to pin the number. The number is on the screen, but you're going to organize a special day whereby we'll be having this conversation. Tujue vile tunaweza saidiana. Watu wengi watasema Celine kuja live, nimefanya nini, but you are going to organize on that. Until next time, we are out. Peace, love and unity.
Love, love, you show me is time. I cannot take it for granted. Love, love, you show me, cannot deny.
Eastern TV, bringing you the best from the streets.